Elimu bado inahitajika juu ya usalama wa barabarani ili kuondoa tatizo la ajali ambazo zinatokea mara kwa mara na zisiwe endelevu katika jamii. Jumla ya ajali 20 zilizoripotiwa mwezi wa Novemba 2021 zimeongezeka kwa asilimia 5.3 kutoka ajali 19 kwa mwezi wa Oktoba, ambapo wilaya Kaskazini B kuwa na ajali nyingi zaidi ambazo ni ajali 4, ikifuatiwa na wilaya Mjini na Wete zikiwa na ajali 3 kwa kila wilaya. Akiwasilisha takwimu za ajali na makosa ya barabarani mwezi wa Novemba 2021, mtakwimu kutoka kitengo cha makosa ya jinai, madai na jinsia katika ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar, Asha Musa Mahfudh, amesema ajali hizo zinasababishwa na kuendesha gari mwendo kasi.
Chanzo cha ajali za barabarani kwa mwezi wa Novemba 2021. Ajali 20 zilizoripotiwa mwezi wa Novemba 2021, ajali zote zimesababishwa na kuendesha gari na mwendo kasi.
Akitoa taarifa ya waathirika wa ajali hizo, Asha amesema waathirika wengi zaidi ni wapanda baskeli na pikipiki. Miongoni waathirika hao wamejeruhiwa na kufariki, ambapo wapanda baskeli na pikipiki walikuwa 21, abiria walikuwa 18, waendao kwa miguu walikuwa ni 6.
Waathirika wengi kwa mwezi wa Novemba walikuwa ni wapanda baskeli na pikipiki, miongoni mwa waathirika wa ajali za barabarani ambao hao ni waliojeruhiwa na waliokufa. Wapanda baskeli na pikipiki walikuwa 21, abiria walikuwa 18, waendao kwa miguu walikuwa 6 na hakuna hata dereva mmoja aliyojeruhiwa kwa mwezi wa Novemba 2021.
Akitoa ufafanuzi wa ajali hizo, mkaguzi msaidizi kutoka ofisi ya takwimu makao makuu ya Jeshi la Polisi Zanzibar, Saidi Ali Saidi, amesema athari zinazotokana na ajali za barabarani ni kubwa, jambo ambalo linapelekea kupoteza nguvu kazi ya taifa na maendeleo kwa ujumla.
Athari zinazotokana na ajali barabarani ni kubwa kwa mtu binafsi na hata kwa taifa, kwani hudhorotesha maisha ya mtu au hata mipango yake ya kimaslahi ya kila siku.
Kwa upande wake, mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi kutoka kitengo cha takwimu za ajali na usalama barabarani makao makuu ya polisi Zanzibar, Mlenge Omar Mgambe, amewataka waendesha vyombo vya moto barabarani kuwa makini kutokana na miundombinu ya barabara ili kupunguza ajali hizo.
Penda kuwasisitiza watumiaji wa barabara na hasa wale wanaotumia vyombo vya moto kuwa makini zaidi na kuendesha katika mwendo usio kwa wa kasi, uendeshe katika mwendo wa taratibu ili kuepuka madhara yatokanayo na miundombinu ya barabara zetu.
Jukumu la kupambana na ajali za barabarani ni jukumu la kila mwananchi, hivyo ni vyema kuchukua hatua zinazostahiki ili kuondoa tatizo hilo nchini pamoja na kutii sheria za barabarani bila kushurutishwa. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaitun Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.